Yes, mfuatiliaji wa Top Level Tz, niko pande za Mwanza hivi. Mashabiki wanatoa yao ya moyoni bwana. Eh bwana, inakuwaje?
Safi tu.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Mziki mzuri unaongea.
Ndio, mziki mzuri unaongea.
Bwana, amapiano anasema watu kwamba inaharibu sana mziki wa Bongo Flava na kuna baadhi ya wasanii wamekuwa wanaimba sana mapiano.
Mapiano siwezi nikaiongea vibaya, upande mwingine inaweza ikawa inajenga, upande mwingine inaharibu, kwa sababu mapiano ni moja kati ya mziki wa wenzetu ambao umetoka huko Afrika Kusini ukaja hapa Tanzania, ambao umeweza kuamsha sana vijana ambao ni kizazi kipya cha sasa hivi. Mfano ukiangalia kama watoto wa sasa hivi wanakubali sana mapiano. Kwa hiyo siwezi nikaiongea vibaya, lakini sometime inaweza kweli ikaharibu kwa sababu tunaiga, inaonekana kama tunaiga.
Lakini wanasema kwamba inachanganywa kidogo, kuna piano lakini ndani yake kuna Bongo Flava.
Imechanganywa. Mfano kama mziki ambao anaupiga Mondi, kwa kweli anakuwa amechanganya kweli. Anakuwa yani kweli inakuwa imechanganywa, lakini mimi ningekuwa na ushauri vizuri hapa, kama wameupenda mziki wa mapiano basi wangeweza kutafuta jina jingine. Au wewe unaonaje? Wanatafuta jina jingine japokuwa inaendana na mapiano, lakini iwe at least watafute jina jingine ambayo itakuwa tofauti na mapiano, kwa sababu ukiongelea neno mapiano tumewaiga wenzetu wa Afrika Kusini.
Lakini sisi tuna singeli.
Singeli, sisi wa Tanzania tuna tatizo hilo moja. Mziki wetu tunaona wa kiuni, lakini wa wenzetu ndio unathaminiwa. Singeli ni mziki mmoja mzuri sana, lakini jinsi ulivyoanzwa wasela ndo wakaanza kukubali, yani wakaanza yani wakawa wanalukaluka, ikaonekana huo mziki ni mziki wa kiuni, lakini ni mziki ambao ukiupangilia vizuri kikweli ni mziki ambao unaelimisha, ni mziki wetu wa Kitanzania, kikweli ni mziki mzuri kweli.
Msanii gani ambao unamkubali hapa Tanzania ambaye yani akiimba yani wewe una enjoy sana mashairi yake?
Nakubali wote. Ila nakubali wote.
Wote.
Ila kuna Konde.
Konde Boy Jeshi.
Konde Boy Mjeshi. Kwanza namkubali jinsi anavyojiamini, namkubali mashairi yake, nakubali kila kitu chake anachokifanya. Namkubali sana.
Anavyojiamini, mashairi yake, kila kitu chake anachofanya. Kumekuwa na skendo sasa hivi zinaongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusu yeye na Kajala. Kwamba Harmonize amejaribu kutoa ya moyoni ambayo alimfanyiaga Kajala, lakini still bado anamuongelea vibaya. Kwa upande wako wewe kama shabiki kindakindaki wa Konde Gang, wa Konde Boy, una nini cha kuongea hapo?
Juu ya mapenzi yake na Kajala, unajua kila mahusiano lazima uwe na majaribu yake, kila mahusiano lazima kuwe na mkanganyiko wowote, na pale kwenye ushabiki fulani lazima ongelewe vibaya, kwa sababu yeye ni mtu ambaye tuseme ni big giant mwenye hela, anaongelewa vibaya kwa sababu inaonekana anaweza akatumia sana pesa kwa kumnyanyasa yule mama, lakini kiukweli naona ni kivyao tu, wameamua tu wafanye hivyo na kuachana kwao, naona tu ni kwani wewe hujawahi kuachana na mtu? Ina maana ni kawaida, wameachana tu kawaida, labda tu ni maneno tu ya ushabiki kwamba sijui alikuwa anamtesa chini na nini. Mbona mwanzo walikuwa wanaishi vizuri na wanaimbiana miziki, wanaishi wote. Ina maana hapo mimi sina cha kumlaumu Konde Boy kwa sababu anafanya kinachostahili, na pale ilivyofika kila kitu kina mwisho, ikafika wakati wa kuachana, wameachana. Ndio ilivyo.
Wanasema anazingua bwana, kwa nini aongee vile kwenye mitandao ya kijamii, amseme hivi, amemfanyia hiki na hiki, kama mwanaume unakuwa na kolomeo sometime.
Unajua comments za watu kwenye mtandao ndo waga zinampampu mtu au msanii yeyote. Pale anapoona comment nyingine zinasema kwamba bana amemtesa, lazima ajibu, lazima ajibu na mwenyewe ajitetee kiupande wake. Ndio ilivyo mtangazaji.
Tatizo comment za mashabiki, si ndio?
Comment za washabiki siku zote waga zinachochea bifu, sometimes zinapoza.
Unaamini Harmonize ndo msanii wa kwanza kuimba Kiingereza kwa hapa Tanzania na akakubalika, na akiwa kwenye show watu wanaimba neno baada ya neno?
Saruti. Nakubali. Nakubali kwa sababu Harmonize ni mtu nahisi hiki kilikuwa ni kama ndoto yake. Ukiangalia Diamond Sawa, kamzidi Harmonize, lakini kuna vitu ambavyo alivipeleka worldwide, lakini watu hawakuvipokea sana kivile. Ina maana Harmonize tuseme ndoto yake ilikuwa ni hiyo, kwa sababu tuseme kuna kitu alikifikiria. Kuna kitu alikifikiria kichwani akasema nikitoa kitu kama hiki naweza nkananilii. Kwa hiyo naweza nikampa sana nanilii Harmonize kwamba hapo amefanya kitu kwa mara ya kwanza, amefanya kitu ambacho yani tuseme kimeweza kuitambulisha Tanzania, kimeweza kutambulisha muziki. Kitu ambacho amenifurahisha kingine ni kwamba uliomtoa ni single kwenda worldwide, lakini ametoa nyingine za Kiingereza za Bongo ambazo amezifuatiza hapo kati na zenyewe zimeenda zikapigwa kule nje. Ina maana hapo namkubali na naamini kwamba ni yeye msanii wa kwanza ambaye amefanya kwamba mziki wa Bongo unajulikana.
Lakini wapo lakini wasanii ambao walifanya kama kina AY lakini waliambuliwa watu wakifanya naona kama kwamba hawatangazi lugha yetu ya Kiswahili, sijui ni mambo mengi yaliongewa sana, lakini kwa Harmonize imekuwa tofauti.
Unajua Harmonize ni msanii mjanja. Pale anavyowakilisha pale wanasema wale hawawakilishi kwa kutumia lugha yetu sisi. Lakini Harmonize ukiangalia nyimbo zake anachanganya, na ili mziki ulie pote lazima uchanganye lugha. Pale anaongea Kiswahili kwa kutuwakilisha sisi, lakini anachanganya Kiingereza ili wale waelewe anaongelea kuhusu nini. Kwa hiyo naweza kasema wale ambao walikuwa wanatumia lugha ya kigeni kutuwakilisha kule walikuwa kidogo wanakosea, kwa sababu na Marekani kuna Afrika weusi. Ina maana bado hata hujatambulisha nchi yetu. Ina maana yule amefanya kiujanja zaidi, ina maana alikuwa anachanganya. Sisi tuna introduction kwamba wimbo unahusu nini, na wale wanajua kwamba wimbo unahusu nini, ndio alichokifanya. Kwa hiyo ndio maana namkubali.
Ndio. Ndio maana unamkubali kwa sababu anajua anachokifanya.
Anajua anachokifanya.
Neno moja kwa hiki kitu ambacho kinaendelea sasa hivi. Harmonize ametoka Wasafi, si ndio? Alikuwa WCB chini ya uongozi wa Diamond Platnumz. Lakini Diamond juzi kati hapa alionekana kwenye place yake akisema kwamba Harmonize naye atakuwepo Mtwara, lakini cha ajabu Harmonize alikuja kukanusha. Umeona eh? Na kusema kwamba mimi asunani asitumie jina langu nini na nini. Kuna vitu vingi sana vimeendelea hapo mtandaoni. Kwa upande wako wewe kama mwana Konde Gang, una nini cha kutuambia kwamba Harmonize yuko sahihi kukanusha ile kauli au kuna nini hapo?
Hapo kuna mawili. Unajua unapofanya kitu waga baada ya matokeo ndio unajua kwamba ulifanya vizuri au ulikosea. Lakini unaweza ukafanya maamuzi sometime ukaja ukajigundua kwamba umekosea. Mimi naweza kasema maamuzi yatakuwepo baada ya nanili ya ile kupita ile show, lakini mimi ninavyoona Harmonize yuko sahihi. Kwa sababu mtu ambaye umetoka kwake sawa, na nahisi Mondi hakupenda kitendo cha Harmonize kutoka kwake, na kama alikubali basi alikubali kishingo upande. Ina maana pale labda kunaweza kukawepo sababu ya yeye kuitwa, na ndo maana na mwenyewe, na ndo maana mwanzo ikakwambia Harmonize anatumia akili sana, na ndo inaweza ikawa sababu ya yeye kukataa. Naweza kasema yuko sahihi kwa kile anachokiamua.
Okay, bana, tumeongea mambo mengi sana. Au una neno lolote la mwisho la kuambia mashabiki wote wa Konde Gang?
Mimi kivyangu namuamini sana Konde Boy, na wale washabiki wa Konde Gang wamwamini sana, kwa sababu bado anaendelea kutoa ngoma na ataendelea kutoa ngoma kali zaidi za kutoboa worldwide. Kwa hiyo wamsubirie, kama mimi ninavyomsubiria.
Bana.